Ni Jumanne saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 14 mwezi wa 6 2022. Kufuatia pongezi nyingi ambazo mkoa wa Singida umepewa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana na Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaj Nuh ibn Jabir ibn Mruma Ashighatini Almwangawi kutokana na kufanya vizuri kwenye masomo ya BAKWATA Online Academy. Huyu hapa katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida almaruf katibu kiongozi anarudisha shukurani hizi adhim kwake yeye mwenyewe Samahat Mufti al-Jamhuria na katibu mkuu na wengine waliomsaidia.
Nimshukuru Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Ni mshukuru basi kwa kutupongeza sisi mkoa wa Singida kuwa wa kwanza katika nchi nzima, na ni bado sisi tunaendelea, tutakuwa wa kwanza zaidi, na tunataka watu watasoma wote, viongozi wote wa mkoa wa Singida watasoma, na ni bado na tutakuwa wa kwanza tu. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Katibu Mkuu Nuhu Jabir Mruma kwa hotuba yake nzuri, aliwahusia viongozi wote.
Ikumbukwe kwenye mahafali yaliyofanyika tarehe 12 mwezi huu pale Bagamoyo siku ya Jumapili, Samahat Mufti al-Jamhuria Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana alimuinua katibu huyo machachari wa mkoa wa Singida.
Nimemtaja katibu wa Singida kwa sababu Singida ndio kwenye watu wengi kwa katika mpango huu. Singida wako wengi, yaani Singida wameukamata huu mpango, wamewashinda Watanzania wote.
Alhaj Burhan Amri Mlau amesema kazi ya uhamasishaji kamwe haikuwa lele mama, ilikuwa ni juhudi kubwa iliyofanywa naye kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya, na akawataka viongozi wengine wa BAKWATA mikoa ikiwa ni pamoja na makatibu kufanya juhudi kubwa ili matokeo ya kazi zao yaonekane wazi.
Mafanikio ni pamoja na juhudi. Sisi tumetumia juhudi kubwa na ndio maana tumefanikiwa kuwa wa kwanza. Niwasihi sana ndugu zangu makatibu wenzangu wa mikoa yote ya Tanzania wafanye kazi na wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Usipofanya juhudi kila wakati utakuwa wa mwisho. Graduation hii inayekuja mahafali ya 4 mwezi wa 9 huo, kama nisikosei, ni lazima tufanyie mkoa wa Singida, kwa sababu hata hii ya banchi ya tatu watu wa pwani wametupora, ilikuwa tufanye kwetu mkoa wa Singida, kwa sababu watu bado wanaendelea na tutafika karibu 500 na kitu.
Hakusita Alhaji Burhani Mlau kuzipeleka shukrani za dhati moja kwa moja kwa viongozi wa BAKWATA wilaya zote za mkoa wa Singida na hususan katibu wa BAKWATA wilaya ya Singida vijijini.
Niwapongeze makatibu, nianze na katibu wa Singida vijijini, amefanya vizuri na ametuinua katika mkoa wetu wa Singida. Lakini niwapongeze mabalozi watatu, mabalozi wawili wa wilaya ya Singida vijijini, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini Juma Isa Mwiru, Isa Juma Mwiru pamoja na Juma Mwendwa Kanka. Hawa ni mabalozi ambao wamefanikisha shughuli hii tukawa tumepanda, pamoja na shehe wa wilaya ya Mkalama. Mwenyezi Mungu awajalie na wasikate tamaa, waendelee kufanya kazi ili kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wetu pamoja na Katibu Mkuu Nuhu Jabir Mruma.
Wakati huo huo, Samahat Mufti al-Jamhuria akiwa kwenye mahafali hiyo aliwaambia Waislamu kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kamwe kazi yake siyo kutatua migogoro, bali kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kuwaendeleza Waislamu na wala sio kazi yake kutoa vibali, bali kazi yake ni kujenga maendeleo endelevu kwenye jamii ya Waislamu.
Yaani msije mkakaa ukafikiri kazi yetu ni kukaa tu kwa ajili ya mgogoro. Yaani ile BAKWATA kazi yake mgogoro. Wamekosa na watu kwenye msikiti huko, kazi yetu hiyo, au kazi yake vibali. Hata kibali anaandikiwa ndio kazi yenyewe hiyo. Hatuwezi kuwa na akili hiyo, yaani tutakaa katika ofisi kwa ajili ya hiyo. Tunafanya mambo makubwa, ndio maana tunakwenda kupigana huko na kuhangaika kutaka kuleta neema katika nchi. Unaletea mawazo madogo namna hiyo, huna uwezo wa kufikiri shekhe. Lete mawazo ya kimaendeleo, uchumi, elimu, Mipango.
Ikumbukwe pia Mheshimiwa Mufti hakumaliza maneno yake siku hiyo kabla ya kuitaja ofisi yake maalum. Nasema ofisi yake kwa maana ya ofisi ya mwandishi maalum wa Mufti, na kumtaja mwandishi wake, aidha kumuinua ndani ya hadhara hiyo.
Nadhani mnamuona huyu mwandishi wangu wa habari. Simama bwana na kitunga chako. Huyo akasomea mambo hayo Azhar, chuo kikuu cha Azhar ambacho mimi nimetoka juzi, nimetoka huko. Amesomea. Ndio maana anaweza kapiga picha huku huku chini, lakini ukaiona namna yake kama imepigwa juu ya mbingu au juu ya ndege. Lakini ni shekhe wakati huo huo. Nikimwambia bwana hapa hapo watu wote wamechoka, ni mtoa mawaidha kidogo. Atasimama hapa atapiga vitu watu wote tuko hoya.
Harith Uthman Nkussa Salala Hatu Ibn Mriv al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Qadiri al-Azhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi.